Hakuna kitu kibaya kwa mwanaume, hasa mwanaume. Kwa nini nasema mwanaume? Kwa sababu tunafahamu namna ambavyo misingi yetu ilivyo na namna ambavyo taratibu ama kanuni na tuseme ni tamaduni za Kiafrika zilivyo. Mwanaume ni miongoni mwa mihimili muhimu sana katika jamii yetu kwa sasa. Sasa hakuna kitu kibaya kama mwanaume unakosa msimamo na unakuwa hauna sehemu ambayo unasimamia. Lakini ni mbaya zaidi pale ambapo mwanaume unakuwa kigeugeu na unashindwa kusimama sehemu ambayo mwanaume mwenzio anakuwa amesimamia. Na haimaanishi kwamba kila maamuzi yanayofanywa na mwanaume basi yanatakiwa kuungwa mkono, la hasha. Lakini kuna yale mema ambayo kama mwanaume lazima tu unakuwa huna namna, lazima usimame na mwanaume mwenzio. Vivyo hivyo hakuna namna ambavyo pale ambapo unajipatia riziki bila kupaheshimu, wanasema hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika. Ni lazima upaheshimu na utambue kabisa kwamba ni sehemu ambayo wewe mwenyewe imekupa riziki, imekukuza ama imekufanya kuwa mkubwa kwa namna yoyote ile. Nisizunguke sana mbuyu. Ni namna ambavyo Mwijaku ameamua kumchimba biti Harmonize, jambo ambalo watu wengi wameshangazwa sana. Yaani wameshangazwa mno. Hata wewe mwenyewe nadhani ndugu mpenzi mtazamaji unaweza usiamini hiki ninachokisema, lakini nadhani unaweza ukawa unathibitisha kulingana na matendo na kile ambacho anakifanya Mwijaku. Bahati mbaya zaidi, kuna watu ambao si wavumilivu wamemjia katika ukurasa wake na matusi mengi sana mazito ambayo pia siwezi kuyasoma yote, lakini nitakwambia ni ujumbe gani ambao yeye aliuandika mpaka ikafikia hatua watu wakamjia na matusi hayo. Jambo la msingi, twende sambamba tutaratibu mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Mimi nitakujuza, wazungu wanasema into details, yani kwa kila hatua, lakini pia na uthibitisho kabisa wa kinachoendelea na kile ambacho amekifanya yeye mwenyewe Mwijaku. Jambo la msingi tu ni kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwenye hii video, lakini pia usisahau ku turn on notification baada ya kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kwa sababu itakujia alama ya kengele, utaigusa tu ile kengele ambayo imekuandikia all notifications, maana panakuwa na kengele tatu pale. Lakini Instagram na Facebook majina yetu ni yale yale, Hatua TV, ukiandika tu unatupata vema kabisa. Kwa upande wa Facebook ni Hatua TV Facebook page, lakini pia Instagram ni Hatua TV vivyo hivyo. Jana katika kipindi cha Leo Tena, Mwijaku amesikika akizungumza kuhusiana na Harmonize, na hili ni baada ya Gea Habib Jose Mara kumuuliza kwamba je, wewe huwa uzungumzi na kushauriana na mwenzio ambaye ni Harmonize, kwa sababu sawa wamepishana na Kajala, lakini ni vema wangesemana wao, mambo ya wazazi yangekaa pembeni, wasingegusia wazazi. Mara baada ya Harmonize kutoa ya moyoni kwamba mbona watu huambii kwamba nililipa pesa nyingi ili mradi mzee Masanja asifungwe, ni kitu ambacho watu walikijadili. Sasa Mwijaku alisema hapana, mimi namsubiri Harmonize anijibu ujumbe kwa sababu hajanijibu ujumbe wangu mpaka saizi, na Harmonize akitaka kubishana ama kushindana na Kajala atapotea kabisa na aache mara moja kushindana na Kajala kwa sababu huwezi kushindana na mwanamke. Lakini bado akarejea kauli yake akisema, mtu ambaye mimi nilipopata matatizo na mwanamke, mtu ambaye alinisisitiza kwamba nisifanye interview yoyote wala nisizungumzie chochote ni Harmonize. Alinieleza wazi kabisa kwamba huwezi kushindana na mwanamke, basi usijibu chochote, fuatilia kesi yako kimya kimya. Na anasema nilimheshimu, nilimsikiliza, na ni kweli sikuwahi kusema popote wala sikuwahi kumwambia mtu awaye yeyote, wala sikuwahi kufanya interview sehemu yoyote ile ambayo inahusiana ama inahusisha maisha yangu mimi binafsi na matatizo ambayo niliyapitia na yule mwanamke. Lakini hakuishia hapo, akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram ambako huku aliweka picha ya Kajala tena mpya kabisa ambayo amepiga na moja kati ya mzee wa kitamaduni kabisa hapa, na ni picha ambayo Kajala mwenyewe aliposti jana. Sasa Mwijaku akaandika yafuatayo, na ni picha ya Kajala moja kwa moja kwa sababu hata kina watangazaji wenzie pale Clouds walimuuliza, sasa wewe Mwijaku uko upande gani? Maana design kama tayari sasa huku saizi uko karibu sana na Mwijaku kuliko na mimi na Kajala kuliko Harmonize. Yeye alisema kwa sasa of course anawasiliana vizuri na Kajala na wala hawezi kumsema lolote baya Kajala kwa sababu si yeye anasema haamini kama kuna makosa yoyote isipokuwa Harmonize amekurupuka kuja kumjibu Kajala. Sasa kwenye posti ambayo ameiweka picha ya Kajala akaambatanisha na caption ambayo naomba niisome kama ilivyo, alafu nitaifasiri, wala usijali na wala usiwe na hofu yoyote. Aliandika, before you are attacked, before you are attacked you get betrayed. Before you are betrayed you reveal too much, of your information. Before you reveal too much of your information, you trust too much. I respect you Kajala before all this shit. Umeona? Akimaanisha kwamba kabla hujashambuliwa, maana ile Harmonize alivyosema mtandaoni na kufanya jambo lolote, anasema kabla hujashambuliwa ulisalitiwa kwanza. Umeona? Na ina maana anaafiki kwamba kuondoka kwa Kajala ilikuwa ni baada ya usaliti wa Harmonize. Cha pili akasema na kabla hujasalitiwa uliweka wazi mambo mengi sana kuhusu wewe, yani uliweka taarifa zako nyingi sana wazi. Na kabla hujathibitisha ama hujatoa taarifa nyingi sana zinazokuhusu, uliamini kupita kawaida, kwamba you trusted too much, kwamba wewe uliamini kupitiliza na unaamini mno. Afu akamalizia respect you Kajala before all this shit, akimaanisha kwamba ninakuheshimu Kajala kabla ya utumbo na upuuzi wote huu kuja. Sasa baada ya ujumbe huu watu wengi ndio wakaja kuthibitisha kwamba kumbe huyu jamaa moja kwa moja tayari ameshabadilisha upepo tena kamia kwa Kajala. Akasema hivi, DC umekifukia kimombo kingi mpaka wa Mbeya wanatafuta kamusi. Huyu mwingine akasema ndo kazi za chawa, mna support sehemu isiyo, mna smile sehemu ambayo haiwezi kusmailika. Mimi nacheka cheka na wewe kama unavyocheka. Sidhani kama unachokiandika hata moyo wako unakwambia. Mwingine akasema hao ni dash dash wa Instagram wanajiuza na mwanae Paula. I say, anasema dash dash keshapita nao wote hao mama na mtoto, na kodi ya nyumba ndo aliwalipia miezi mitatu ilopita. Hawana jipya hao. Na ile crown aliyojidai kamnunulia mwanaye happy birthday ni uongo. Ile gari alinunua Kilua na ndo siku aliyo dash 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 Paula. Sasa samani, utanisamea ndugu mpenzi mtazamaji, jamaa ameandika mambo mengi ambayo uthibitisho ni mgumu alafu ni machafu kivibaya mno. Mwingine anasema baba mnafiki sana wewe, utakufa mdomo wazi kabisa, wallahi tena nakwambia. Huyu mwingine akasema Kajala hajui Kiingereza, atahisi umemtukana, atakushambulia tena. Mfasirie basi ajue kwamba umemsaliti Harmonize na umesimama naye yeye. Anasema DC ulishasema Kajala, ulishamsema Kajala we, saizi umegeuka tena unamgeuzia kibao Harmonize. Mwingine anasema heshima hamna kwa mtu wa namna hii. Wacha nikatulie zangu tu na kusikiliza zile nyimbo tatu za Harmonize kuliko kukufuatilia Mwijaku msaliti ambaye huna anawe. Mwingine anasema unaogopa jeshi mpaka unaamua kuandika Kigiriki ili mradi tusikuelewe kirahisi. Mwingine anasema tuseme amekuvua nguo kama Abdu alivyokuvua au ehe. Mwingine anasema ndugu hawa itakuwaje sasa, na yawezekana hawa ni ndugu. Mwingine anasema picha ina mafundisho ndani yake, sijui mmeliona kama mimi, akaweka hapo. Mwingine akasema huyu baba ni kigeugeu sana. Na mwingine huyu akaja akamwambiaje, akasema Mwijaku wewe ni muongo na mnafiki sana, hii dunia hakunaga yani. Mwingine akasema matapeli hawa yeye Mwijaku Kajala na litoto lake Paula. Huyu mwingine akasema sawa, haina shida, tumekuelewa, lakini namuuliza tu Kajala gari kwa nini ameuza, au ameuza kweli ama amesingiziwa? Mwingine akasema Kajala jambazi, anajulikana kabisa, Mwijaku unatetea uongo. Mwingine anasema Mwijaku mwenyewe hajapangilia maneno yake ya kizungu, chenyewe ni cha hovyo. Anasema I say, ushabiki ni kitu kibaya sana, kwa sababu kuna watu wengine wanaandika matusi mazito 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 sana. Mwingine anasema chawa kazini. Anasema Mwijaku rais wa kitaa alisema wewe sio mwanaume kweli bwana, na mimi naona nathibitisha kwa hiki kinachoendelea. Mwingine anasema naona yupo na mzee mwenzake. Mwingine akasema tuliokuwa tume mwingine anasema DC nilikuwa nakuheshimu sana, ila nimegundua kumbe na wewe ni miongoni mwa nyau kama nyau wengine. Huyu anasema ila Mwijaku kwa kweli unajua unafiki kupita kawaida. Anasema umeenda kumpata amesema kuenda kumpata kupata utawala wa mfalme, si ndio? Mwingine akasema why don't you respect her Mwijaku? Ha, anasema Mwache Konde Boy kawazidi nguvu, acheni, hata mkiungana bado hamumfikii bwana Konde Boy. So kuna jumbe nyingi sana ambazo asilimia kubwa sana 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 wengi hawaungi mkono hiki ambacho bwana Mwijaku anakizungumza, hawaungi mkono hiki ambacho bwana Mwijaku amekithibitisha ama amekireveal kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku wengi wakiamini kwamba Mwijaku anastahili kutulia na Mwijaku anastahili kuwa na miongoni mwa wanaume ambao hawatakiwi kuwa vigeugeu kiasi hiki. Wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.